Kilichopo bwana, dakika 90 jana zikatamatika usiku na mechi ikaisha na Dodoma Jiji ikaisha kwa bila bila pale Dodoma. Kikosi chenu mmekiona, inaonekana ni maboresho tayari yameanza kuwa makubwa sana, timu inaonekana inacheza vizuri, lakini mpinzani wenu wa karibu ambaye mhuaga mnashindana naye siku zote Yanga da Africans akaibuka na ushindi wa goli 5-0. Kwa upande wenu nyinyi mmesale na tayari inaonekana gepu la alama mpaka sasa hivi tunavyozungumzia tayari zishakuwa alama ziko 5.
Ya, uko sahihi. Mimi na Yanga sasa hivi gap letu ni kubwa kidogo ya alama 5, ila hiyo haliwezi kunipa pressure ama kunifanya mimi niwe nahofia kitu chochote, kwa sababu nina uhakika kwa Simba iliyokuwa sasa hivi, Simba yangu hii inaonipa mimi manufaa sasa hivi na kunipa furaha, ana pointi 6 amezishika mkononi Yanga. Ana pointi 6 ameshika mkononi Yanga.
Simba hii ambayo imecheza na Dodoma Jiji ambayo imeshindwa hata kuwafungua Dodoma Jiji kupata walau goli moja tu imeshindwa. So unaitoa wapi jeuri hiyo? Na ukiangalia Dar es Salaam Africans ina ukuta katili kabisa, ukizungumzia ligi kuu ya Tanzania na hata barani Afrika.
Ukiniambia Yanga Africa ina ukuta katili inakuwa sio kweli, kwa sababu huo huo ukuta katili unaoongea wewe ndio huo huo ukuta umesababisha warudi kutoka robo, na ukuta wao ambao wanauamini huo huo ukuta katili unaoongea wewe, ndani ya ligi wamesale, si ndio? Na wana uwezekano wa kufungwa pia.
Wamefungwa goli 2 tu mpaka hivi sasa katika mechi 10 walizocheza.
Uko sahihi. Mimi siwezi kuiongelea ligi timu, yani siwezi kuongelea mechi nyingine yoyote tofauti na mimi. Mimi najiongelea mimi Simba kwa sasa hivi. Simba na Yanga. Yanga hawezi kunipa pressure ya aina yoyote ile. Mwanzo nilikuwa ninaongea kwa sababu timu yangu ilikuwa dhaifu sana. Nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote kile mbele ya Yanga. Ila kwa sasa hivi sioni mtu wa kumzuia Simba pale. Yanga kiukweli, wachezaji wa Simba walivyokuwa sasa hivi, sioni pressure hiyo kama wanaweza kuweza kuizuia Yanga.
Kama amekushughulisha Dodoma Jiji, jeuri hiyo ya kutamba unaitoa wapi ikiwa unaenda kukutana na timu bora kabisa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara?
Dodoma Jiji alikuja na plani nzuri na plani yake imefanikiwa, na ni mpira ndio ulivyo. Mpira una matokeo matatu. Unaweza ukafungwa, unaweza ukasare na unaweza ukashinda. Dodoma Jiji ameenda na plani yake ya kutaka sare, Mungu amemjalia ameipata sare. Na kwa jinsi alivyocheza Dodoma Jiji alikuwa anastahili apate hiyo sare. Kwanza yuko nyumbani, home advantage inambeba. Na the way yeye alivyokuwa anacheza, alikuwa anacheza akinuia kabisa kwamba huu mchezo mimi nataka uishe kwa sare. Amewini kila kitu. Na Simba jinsi alivyocheza kila mtu ameona. So mpaka niongee, wachezaji wamejituma, wamepiga mpira mkubwa, ila bahati haikuwa kwao.
Kumbe mpira ni bahati.
Kuna muda mwingine naweza nikasema mpira ni bahati. Unaweza ukawa na timu bora zaidi kama Yanga anavyojihesabia kwamba ana timu bora anaweza akamfunga tena Simba kwa mara ya 7. Lakini unaweza kaja kuja kukuta kibao kimegeuka akafungwa yeye bila yeye kutarajia.
Wewe huamini kama Yanga ana timu bora?
Mimi ni mtu wa kwanza kuamini kwamba Yanga ana timu bora. Na hilo ushawahi kuniuliza nikakujibu. Yaani tukiongelea mpira, Yanga ana timu bora, na wachezaji wazuri, wana quality nzuri, wanaelewana. Yaani kiufupi timu yote inacheza kwa timu work. Washaelewana muda sana. Mimi nilikuwa na timu ambayo inasuasua mwanzo. Na ndio maana hata kama nikiwa naongea kwenye mahojiano yangu ya nyuma, nilikuwa ninaongea ukweli kwamba Simba haiko sawa. Ila kwa nini sasa hivi nina hoja ya kuongea Simba iko sawa na hoja ya kuongea kwamba Yanga hawezi kutoka kwa Simba? Ni kwa sababu nina uamini na uaminifu huu naongea hapa, wananipatia wachezaji wangu. Wachezaji wangu sasa hivi wanajituma. Wachezaji wangu sasa hivi wanafanya kitu ambacho mimi naridhika nacho. Na ndio maana nina uwezo wa kuongea chochote kile sasa hivi kwenye Simba. Wao ndo wananipa mimi jeuri. Wachezaji wa Simba sasa hivi ndo wanaonipa mimi jeuri. Wanafanya kila kitu kwa sababu ya timu. Mwanzo walikuwa wanacheza, sijui walikuwa wanadai, sijui walikuwa na matatizo gani. Huoni ile pressure ya kuona wachezaji hao, wachezaji wakubwa na quality kubwa na uwezo wa kucheza, lakini walikuwa wanacheza low sana. Lakini sasa hivi kila mtu anajituma, unamuona mtu ana force, anakaba. Chama unamjua wewe, Chama anakimbia, anakaba, ana force, Luemba, yani hadi raha. Na ndio maana naona naongea kwa kujiamini, naongea na confidence kubwa sana. Yanga asitarajie anaenda kukutana na Simba yule mchekea aliokuwa anamzoea.
Na yeye hatarajii hivyo katika kauli yake ambayo wanazungumza mashabiki wa Yanga, hawatarajii kwamba siku zote wanapoenda kukutana na Simba wao wanajua wanaenda kukutana na mkubwa mwenzao, na ndio maana waga wanatoa macho na ndio maana waga wanapata matokeo.
Hapana, Yanga wana kauli yao kusema kwamba sisi wagawa utamu kama wanavyojiaminisha wao, kwa sababu ya mechi tulizozipoteza na kwa sababu ya wao mechi walizowini kwetu, mechi 6 sio ndogo, ni nyingi sana. Ana haki ya kujiamini, ana haki ya kuongea chochote kuhusu Simba kwenye hilo, ila akaye akifahamu kwamba Simba hii ya sasa hivi sio Simba ile anayoifikiria yeye. Yaani ukweli uko hivyo.
Simba hii ya sasa hivi sio ile anayoifikiria yeye, lolote linaweza likamkuta. Lolote lile linaweza likamkuta kwa sasa hivi.
Uhakika.
Yaani huo ni uhakika, sina pressure yoyote.
Tunavyozungumza hivi sasa Dar es Salaam Young Africans tayari wameshatua visiwani Zanzibar na nyinyi bado mko kwenye safari kuelekea huko.
Ya Yanga ni mwenyeji, ana haki ya kuwahi kule kwa sababu ya maandalizi yake yeye, kwa sababu yeye ni mwenyeji, na mimi pia nahisi leo ndo nitatoka kwa sababu ya dabi. Nitaenda kujiandaa. Mimi nahisi huu mchezo utakuwa mchezo mzuri sana. Mchezo wa kiufundi zaidi, mchezo wa kuonesha ladha ya mpira halisi ya Tanzania. Kwa sababu mwanzo wakikutana Simba na Yanga unaona kabisa kwamba Yanga ni kama anacheza peke yake uwanjani.
Masiala bwana. Simba tumeshuhudia Simba hapa mechi ya mwisho Simba amedominate mpira lakini yeye ndo akafunga.
Kudominate mpira haimaanishi kwamba wewe ndio umecheza vizuri. Siku zote mtu anaondoka na alama tatu uwanjani ndo amecheza vizuri. Iko hivyo. Unaweza ukaachiwa mpira ukacheza wewe ukawa na 100% ya kumiliki mpira ila umefungwa. Utakuwa umewin hiyo mechi ama umelose? Si ndo hapo hapo. Siku zote mtu anaondoka na pointi tatu uwanjani ndiye aliyecheza vizuri. Ndani ya mechi sita Yanga zote kamkalisha Simba. Inamaanisha sawa sawa kama anacheza peke yake uwanjani. Ila kwa hii mechi au hizi mechi zinazoenda mbele sasa hivi, Yanga asitarajie anaenda kukutana na Simba ile anayoizoea yeye kila wakati anaichapa. Anaenda kukutana na Simba tofauti kabisa na anayoizoea yeye. Mimi tu nimpe tu tahadhari, ajiandae sana kisaikolojia. Mashabiki wa Yanga, viongozi, wachezaji wajiandae sana kisaikolojia, kwa sababu wanachokiamini kinaenda kutokea tofauti na wanachokiamini wao.
Wanaamini Yanga kwamba pointi zao 6 ama 4 za kuwapa ubingwa zinapatikana kwenu, na ni wazi mkienda kupotea kwenye mchezo huu itakuwa tayari moja kwa moja wamekaa juu kwa alama 8.
Uko sahihi kwa wao, uaminifu wao na kuamini kwao, wanaamini kwamba pointi zao 6 au 4 ziko kwa Yanga, kwa Simba I mean. Ila Simba ya sasa hivi pia inaamini kwamba pointi zao 6 ama 4 ziko kwa Yanga. Hilo halipingiki. Kama wanachokiamini wao, Simba pia wanakiamini hicho hicho. Naongea hivi kwa sababu ya teamwork yangu inayonionyesha, naongea hivi kwa sababu ya improvement ya kikosi kilichojionyesha sasa hivi. Naongea hivi kwa sababu sio Simba ile iliyokuwa nyuma ambayo mimi ilikuwa inanifanya nakosa maneno ya kuongea. Simba sasa hivi bro imeimprove. Simba sasa hivi inacheza, unaona kabisa kuna wanamume wako uwanjani wanapambania kitu fulani.
Kwani Simba ya zamani ilikuwa na wanawake ndani wanacheza?
Sijamaanisha kwamba ulikuwa na wanawake, ila ulikuwa unaona kabisa kuna wanaume wako wanazurura tu ndani ya kiwanja, hawana kitu chochote wanachokitafuta. Yaani walikuwa wanacheza ni kama vile wameenda kurelax tu. Lakini Simba ya sasa hivi unaona kabisa hawa wamekuja kazi kazi, wanafanya kazi ambayo sisi tunaitaka. Mashabiki sasa hivi wanaenjoy. Tumetoa draw jana, lakini hakuna shabiki anaweza kulalamika chochote, sijui Simba mbovu, sijui hivi na hivi, sijui na hivi. Ukimwona shabiki analalamika chochote kuhusu Simba kutoa draw jana, huyo sio shabiki wa mpira.
Lakini nyinyi ndio mlikuwa mnaongoza kurusha machupa ya maji uwanjani kwenye mchezo wa jana.
Shabiki ni kawaida yake kuwa na hasira. Cha kwanza, shabiki huaga hawezi kuvumilia.
Hasira inatoka wapi kama timu inacheza mpira mzuri?
Lakini ukiangalia zaidi alikuwa hawarushi Simba makopo yale. Wanawarushia kina nani? Wanawarushia wenyeji ambao wao walikuwa wanaonesha figisu za kufanya nini, za kupoteza muda. Shabiki kuwa na hasira, shabiki kufanya action yoyote kwenye swala la mpira, hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye football na ni vitu vya kawaida. Tulishawahi kufungiwa Simba, washawahi kuongeleka tofauti hadi Ulaya, au mashabiki wanapigwa bana hadi Ulaya kwa sababu ya matukio ya ajabu ajabu ya hasira. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye mpira vinatokea, na mashabiki kukasirika au kufanya vitendo visivyokuwa na nidhamu kwenye mpira, hivyo vitu vya kawaida vinatokeaga.
Nataka tumalizie hapa, tuseme mashabiki wa Simba kwa Tanzania ni wahovyo sana, kwa sababu wanapenda kufanya fujo uwanjani, kurusha makopo.
Hakuna mashabiki wenye thamani kubwa ndani ya nchi hii ya Tanzania kama mashabiki wa Simba.
Lakini ndio wanaongoza kwa uvunjifu wa vitendo vya uvunjifu wa utovu wa nidhamu uwanjani.
Ndio maana nakwambia nini, hakuna mashabiki wanaoongoza kwa thamani kubwa ndani ya Tanzania hii kama mashabiki wa Simba. Kiuhakika zaidi washapewa tunzo ya mashabiki bora. Kufanya fujo ndani ya kiwanja haimaanishi kwamba wao sio mashabiki bora. Kuna situations zinatokea, binadamu kama binadamu anashindwa kucontrol hisia zake.
Ndio mashabiki lakini ambao walifungiwa na kafu kwa utovu wa nidhamu pia.
Uko sahihi pia, siwezi kukataa kwa sababu ya matukio ambayo yalikuwa yanajitokeza, watu wanashindwa kujicontrol hisia zao kwa vitu wanavyoonewa, wana panic, wanafanya fujo, ila haimaanishi kwamba itatoka Kwenye kutoka ubora wake, ubora wa mashabiki iende kwenye vitu vingine. Hapana, bado atastiki na atabaki kubakia yeye kuwa ana mashabiki bora na kuwa na mashabiki ambao washawahi kupata tunzo ya mashabiki bora ndani ya Tanzania hii.
Shukrani sana.
Asante sana.